Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen. Leo nimewaletea namna kupika keki ya limao rahisi sana na ikachambuka kabisa kwa kutumia jiko la mkaa, yani ni rahisi kuliko unavyodhani. Ukipenda video hii usiache kulike, comment na share kwa marafiki. Kwa kwanza utakuwa na sukari nusu kikombe, siagi nusu kikombe, yani Blue Band ama Prestige ama Mo, vyovyote vile utakayokuwa nayo wetumia nusu kikombe, alafu utachanganya hivyo vizuri kwa kutumia hand mixer. Kama huna unaweza kutumia mwiko ama mchapo mpaka itakapokuwa nyeupe vizuri kama hivyo. Yaani ile rangi ya siagi inapotea kabisa na kuwa nyeupe. Baada ya hapo utaweka sasa mayai mawili, utakuwa ni moja baada ya lingine, huku unaendelea kuchanganya vizuri. Na kama ni mpya kwenye hii channel, please nakuomba usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea hapo pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Baada ya hapo nitaweka sasa maganda ya limao kijiko kimoja cha chai, yani nimechukua limao nikakwangua kwenye kikwangulio kile cha kukwangulia karoti, nyanya, kijiko kimoja cha chai. Alafu nitaweka na maziwa robo kikombe na kuchanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, nitachukua unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, lakini hapo nitaweka kwanza kikombe kimoja, nitachekecha vizuri alafu nitachanganya kwa kutumia mashine, lakini sitachanganya sana mpaka unga wangu umalizikie, nitachanganya tu kiasi. Baada ya hapo nitaweka sasa nusu yangu ya unga, alafu nitaweka na baking powder kijiko kimoja cha chai na kuchekecha vizuri. Alafu nitaanza sasa kukoroga kutumia mwiko. Ukifuata vipimo mwanzo mpaka mwisho, hakika keki yako itatoka vizuri kabisa. Chukua mchanganyiko wako, weka juisi ya limao ama maji ya limao vijiko viwili vya chakula na kuchanganya vizuri. Hakikisha hii sehemu uchanganye muda mrefu, yani changanya kama sekunde 10-15 itakuwa tayari. Baada ya kuchanganya vizuri, chukua sufuria yako, sio lazima utumie kama hiyo, pakaza mafuta na pamoja na baking paper, na kama huna baking paper unaweza tukanyunyizia unga. Weka mchanganyiko wako wa keki katika sufuria yako na kusawazisha vizuri hivyo kwa juu. Piga piga hivyo ili kutoa vishimo vya hewa na kuoka kwa muda wa dakika 55 kwa kutumia jiko la mkaa. Baada ya hapo itakuwa tayari kwa muda wa dakika 55, na pitisha kisu chako ili kuangalia kama imeshigusa, yani kuganda mahali. Basi keki yako itakuwa tayari. Toa, weka kwenye sahani ama cooling rack, na hii keki ni tamu sana na imechambuka vizuri. Na hakika ukiwapikia wageni wako kipindi hiki cha Idi ama watoto watafurahia kabisa. Iko tayari kama hivyo, weka na iache ipoe, lakini mimi siwezi kusubiria keki ikiwa imepoa, yani napenda keki yangu iwe nakula ikiwa ya moto moto kama hivyo. Kata keki yako na kuangalia ndani ina hali gani, utaona. Wow, keki yetu imechambuka vizuri na imeiva vizuri sana. Kama hivyo ni laini, ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii. Please nakuomba kama huja subscribe, subscribe, ni follow katika social media zangu zinazopita hapo juu. Bye bye.